Chawa kama chawa, CassyPool. CassyPool bwana ni chawa moja fulani barida sana, ni chawa wa Rais William Samoei Ruto. So this guy called himself Chawa. Last week or yesterday, but when he went to Tanzania, alipokelewa na Mwijaku pale Crown Media ya King Kiba.
Wa Kenya wanafanya vizuri kupitia mziki wao. Sijajua na wao wanaita Bongo Flava au wanaita nini.
So this guy aliongea mingi sana, aliongea mengi sana kuhusu nchi yetu, kuhusu tasnia ya Kenya, kuhusu uongozi wa Kenya.
Tutaambiwa hapa hapa leo na CassyPool kwa sababu ni mdau wa mziki. Mbali
So aliongea vitu vingi sana vya muhimu sana vyenye vinaweza tusaidia mpaka sisi wenye mimi leo mimi naongea na wewe mwenye unatazama hii kitu tunaweza saidika. Lakini kitu ambacho ilifikia wakati mpaka akakosea akatuvua nguo sisi kama Wakenya ni pale anaipinga nchi yake na kusema yeye kuanzia leo ni chawa wa Samia, ametukosea.
Unakuwa chawa Mama Samia Suluhu. Makofi kwake.
So jambo lingine pia ametuosha kabisa, ametuvua nguo kabisa, ya kwamba anasema Kenya hakuna mwanamuziki mwenye anatambulika kwa sasa isipokuwa mwanamuziki wake tu peke yake ndio anatambulika, mwenye ambaye anaitwa Edna, mwenye tulikutana naye akitrend kwa sababu amepatikana naye kitandani, sijui alikuwa anafanya nini ama alikuwa na alto ama alikuwa anafanya nini, so we don't know. So next time this guy alipokuwa anahojiwa ni wasanii gani unajulikana Tanzania sasa hivi kwenye Kenya, alikataa kupinga, lakini bila shaka ulikuwa unajua kabisa nani mwenye msanii gani tajika Kenya isipokuwa ni Alikiba na Diamond, lakini lile jina la Diamond aliliweka kwa mabano, hakutaka watu wajue. Lakini je, huyu jamaa chenye alikifanya sahihi? Sikiza kidogo hapo. Mwenye aliingilia serikali, okay, hajaingilia serikali, lakini alitafunia, alisomea tasnia ya Kenya. We know we have a lot of artists in Kenya. We have a lot of artists, big artists like Willy Paul, Bahati Kenya, we have Otile Brown, we have OG, we have OG, we have Octopizzo, we have a lot of people, we have Trix, we have Susumila. Tuko na wengi sana, tuko na wengi sana, tuko na artist wengine wengi sana wenye hata wakisimama wakiimba muziki wao unafikika mbali, lakini fikia sasa hivi sasa huyu jamaa ametuvua nguo Tanzania, ametuvua nguo sana, na sijapendeza nili swala lililofanya pale Tanzania mbele ya Mwijaku chawa mwenzake. Sasa sijui alikuwa anajitafutia umaarufu zaidi kwa chawa kule ama alikuwa anajitafutia kujulikana zaidi akiwa Tanzania, lakini kusema kweli ametuvua nguo sisi kama Wakenya. So jambo lenye alilifanya zaidi, alitukosea heshima. Alipoulizwa na ule mama pale kwamba ni msanii gani tajika katika nchi yake yenye anaweza mfananisha nao, alisema hakuna msanii mwenye anatajika isipokuwa Pepa mwenye ako nchini wa Amerika, lakini ni Mkenya, na huyu mwingine mwanadada mwenye anamsimamia yeye kama CassyPool, yeye kama chawa wa rais, yeye kama chawa wa rais wa Samia kama alivyojitambulisha mbele ya Crown Media. So langu ni hili, nampea CassyPool. Je, sisi wa Kenya, je, mnafurahika na hili jambo lenye ameliongelea jamaa? So you guys, you have to learn from these Kenyan artists. You guys, you have to learn from Tanzania, as all the medias. Tanzania, all medias are well known as playing Tanzania music. So when we come back to our country, Kenya, we always play Tanzania music. We give Tanzania music as first priority. Then we give us ourselves as a Kenyan artist as a second priority, which is too bad. That's why you can see all Tanzanian music are growing, they're becoming big. Even unaweza kuta kama mwanamuziki ni mdogo ametoa tu nyimbo. Let's say an example like Founder TZ. Founder TZ ni mwanamuziki mdogo, mtoto mdogo sana, alitokea tu juzi juzi tu, lakini so far right now amepita wasanii kama kina KO, kina Echo, because of what those guys are supporting each other. They're supporting each other. Lakini sasa unakuta Tanzania, unakuta Kenya mwanamuziki kama CassyPool ametudharau sana, akisema kama Kenya hakuna mwanamuziki. But we have a lot of big artists. Mtu kama Echo ana mashairi mazito sana. Ukimweka Tanzania pale, let's say kitu ambacho inakosesha wasanii wetu Kenya ni support. See, we as fans, we don't give them full support. Let's say like someone like Happy C. Happy C is a good artist. He's a good artist, he's a big artist, but what we miss from them, we don't give them big support. So guys, Let's give support to artists, let's give support, let's give support, let's follow their Instagram page, let's follow all their social media accounts, especially YouTube. Hiyo YouTube bana ndio inafanya wanakuwa trend. Hiyo YouTube, the same same YouTube yenye inatrendisha Diamond, ndio the same same app inaweza fanya RPC pale ana trend. The same same app inatrendisha Alikiba, is the same same app inaweza fanya Echo ana trend. The same same app inafanya Alikiba trend. The same same app inaweza fanya Otile ama Willy Paul ama OG a trend all over the East Africa and even the world itself. So let's guys, we Kenya, let's have man, let's copy from our neighbor countries. Unaona amefikia hatua Cassypool anaulizwa swali, anaulizwa if your country has burned too much, as like people are running from their country, what is your first country you will be? The guy aliongea shit sana, aliongea the first thing angefika Tanzania, okay, hiyo ni nchi yenye atakanyaga sawa, hiyo ndio nchi yenye ya kwanza ataongea. Okay, ametoa reason like hiyo ni nchi yenye wanaongea Kiswahili na ni nchi yenye itakuwa rahisi kwake kuelewana nao na itakuwa rahisi. But the thought is ile kuongea kwamba ati atakuwa wa kwanza kuingia Tanzania na Crown Media afagie ama awe mop, awe mwana chini, awe chini ya Mwijaku kwa kazi afagie. Hiyo ni kujivua nguo ndugu yangu. Wewe unajivua nguo ndugu yangu. Unajifanya you are too much, you are too much begging for Tanzania. Okay, sileti mzomo. We love you our Tanzania. We love you Tanzania, we love you Tanzania. You are our neighbors, you are our neighbors, you are our good people. Ni watu wenye tunashirikiana kwa mambo mengi. Rais wetu, sitaongea mbaya, rais wetu kuna uhusiano mzuri sana na Samia. So what we need, we need proper, proper, proper support. We need to give our artists support. We need to give everyone support. Awe mdogo awe mkubwa, let's give respect. Unaona kama Tanzania wanapeana heshima toka mdogo. Mtoto mdogo anapata heshima. For that is a student. Imagine he's a student, lakini anapata big support na he's a student, anapata full package. He has that full package of an artist. Lakini we come to Kenya. Cassypool bwana umetuvua nguo. Cassypool umetuvua nguo. Umetuvua nguo. This thing not let not happen again. Hii kitu umetuvua nguo vibaya sana. Sijafurahia, sijafurahia. Ingekuwa hata mimi kama ni chawa, nimepata nafasi ya kuingia kama Tanzania pale, ningeongea, ningepea nafasi pia Tanzania. Ningepea nafasi, ningeisifia nchi yangu. Lakini umeenda nchi jirani, unaiponda nchi yako ili upate uwe fame. Haisaidii ndugu yangu, haisaidii. Unajivua nguo ndugu yangu. Unaona kama Mwijaku amekucheka hapo, sio ni kama amekucheka amefurahia, no. Amekucheka kwa sababu upumbavu wako. Umekosea nchi, umevua nchi watu wako, umevua watu. Unauliza wasanii, unasema hakuna wasanii wakubwa national, kuna international artist. Unashindana mpaka watu unauliza Sauti Sol the big artist au ni international artist? Sauti Sol, yeah.
Sijui nini we nini, we call ourselves by tribes.
Sauti Sol ni international artist.
Nikasema nini about Tanzania ambao ni special that I need to know about it?
Hata hujui unakaa unahujui kama ni international wako. Man up bro, man up, Cassypool, man up bro.
Na leo hii mimi wacha nikwambie, nimekuja tu kustudy Tanzania, kusema uzuri wa Tanzania, na wengine niambiwa Kenya, njooni ukuje Tanzania muone uzuri yake.
You're not doing really good. Wewe ni chawa nakukubali, lakini kati ya leo umekosea. Umekosea. Wewe ni chawa lakini umekosea.
Nikaanza kujiuliza maswali, nataka kufanya investigation, naangalia railway imejengwa ndugu yangu, naona railway ya kimataifa.
Na wakati wote sisi bana, sisi tupo kuwarekebisha kama watu kama ninyi.
Mimi nimekuwa Europe over 2 months, uliniona nikiwa Europe, natembea more than 10 countries.
Nasikia. Kwa next time unapanga maneno vizuri. Usiende kaa pale kama unajisema wewe ni chawa, sawa.
Najiuliza sisi ndo tunajivunia Kiingereza, lakini hapa tunaona mpaka kuna railway ambayo inakimbia ya Tanzania.
Wewe ni chawa lakini ukishafika nchi yenyewe bana, jaribu ku maintain your country.
Jana tumeipanda fresh kabisa.
Jaribu try to love your country, okay?
Basi nikasema for the first time nakuwa chawa rais, alafu nakuwa chawa Mama Samia Suluhu.
Try to appreciate, try to appreciate.
Makofi kwake.
Hata wewe unasema ni chawa Rais Ruto. Sawa, hata Ruto himself akisikia hii interview won't be good, won't be good in you. Umevua nguo nchi. We have big artists bro. Someone like Khaligraph Jones. That guy has made us proud bro. OG has made us proud. Kenya. OG has made us proud. Not only OG, Willy Paul has made us proud. International artist Otile Brown. Tuko na wengi kina Octopizzo wenye hata wanatoka nchi yao wana shoot out abroad, wana shoot abroad video zao. Ah, ndugu yangu umetuvua nguo. Otherwise big up to King Kiba, big up to King Kiba. Kitu kingine Watanzania wanakubali sana kumwalika huyu jamaa, lakini ametukosea sana, tukosea heshima sana. So guys, cha leo nilikuwa naongelea kuhusu Cassypool ameniudhi, so you guys try to support us, Try to support your own. Play Kenyan music, please. Play Kenya radio presenters, my bloggers, any influencer Kenya, please. Any influencer, DJ. Wewe kama unajua wewe ni DJ, wewe kama unajua wewe ni blogger, wewe kama unajua ni influencer, wale ma creator, ma content creators, wale ma Facebook, wewe kama unajua, wewe kama unajijua wewe ni presenter, bro, try to support your own, bro. Try to support your Diamond bila support angekuwa pale, Alikiba bila support angekuwa pale ndugu yangu. Lakini right now Alikiba achilia muziki ndugu yangu, hiyo Kenya, I'm very much sure Kenya inapatwa more trend than anywhere. I'm very much sure Diamond akiachilia ngoma inapinda yote, inapinda sana. So guys, let's try to support our own. Play Kenyan music, play Kenyan music, play Kenyan music. Alright, guys. Thumbs up.